Kwa Farao.
To go to Pharaoh.
Farao, Musa anaogopa kwa sababu anajua nguvu na uwezo wa Farao.
Moses is afraid because he knows the power of Pharaoh.
Mungu anamwambia Musa, baada ya mawasiliano na Musa, Mungu anamwambia Musa, una nini?
God tells Moses, after the communication with Moses, God tells Moses, what do you have?
Una nini?
What do you have?
Musa anasema sina chochote, ninayo fimbo tu, ninayo fimbo tu.
Moses says, I have nothing. I just have a stick. I just have a stick.
Mungu anamwambia Musa, kapige fimbo chini.
God tells Moses, throw the stick down.
Anapoipiga chini inakuwa ni nyoka.
And upon hitting it on the ground, it turns into a snake.
Musa anaogopa, ameona nyoka, fimbo yake imekuwa nyoka.
Moses is afraid. He has seen a snake. The stick has turned into a snake.
Lakini Mungu anamwambia Musa, kaishike kwenye mkia.
But God tells Moses, hold it to its tail.
Anashika kwenye mkia, inarudi kwa fimbo.
He holds it to its tail, and it turns to a stick.
Anamwambia sasa nakutuma, nenda kwa Farao.
He tells him, now I sent you, go to Pharaoh.
Kwa nini aende kwa Farao na fimbo ambayo itakuwa nyoka?
Why should he go to Pharaoh with a stick that will be a snake?
Kwa sababu ile fimbo itakuwa ni njia ya mawasiliano ya kuonyesha nguvu za Mungu kwa Farao ili aache wana wa Israeli waondoke.
Because that stick will be a way of communication, of showing the power of God to Pharaoh, so that he may let go of the Israelites.
Musa anapofika na ile fimbo, anapiga chini kwa Farao, inakuwa ni nyoka.
When Moses gets there with a stick, he throws it down before Pharaoh. It turns into a snake.
Farao pia anawasilisha wachawi wake ambao pia wanakuja na fimbo.
Pharaoh too calls forth his sorcerers, who also come with sticks.
Kila mmoja wanapiga chini, inakuwa ni nyoka.
Each one of them, they throw it down and it turns to a snake.
Lakini tofauti inakuwa nini?
But what is the difference?
Biblia inasema nyoka wa Musa ambaye Mungu amempa Musa kwenye fimbo yake, inawameza wote wale wa wachawi.
The Bible says the snake of Moses, whom God had given Moses up with his stick, swallows all of them, of the sorcerers.
Sio kwamba wachawi hawana point of contact na wao, wanao ya kwao katika ulimwengu wa roho, wana viashiria vyao katika ulimwengu wa roho, wanayaiviza, wana mengine wameandika, kuna mengine wamemwaga njia panda, mengine wamenuia, mengine wametumia, mengine wamechoma, mengine wametoa kafara.
Not that sorcerers have no point of contact too. They have theirs in the spiritual realm. They have their signals in the spiritual realm. They have put an X. They have what they have written. There are others they have thrown in the crossways. There are others they have intended on. There are others they have used. There are others they have burnt. There are others they have slaughtered.
Hatujui waliofanya sisi, lakini tunachojua sisi, point of contact ya Mungu atakayoachilia kwetu itameza vya kwao, itaangamiza vya kwao, itateketeza vya kwao, itaangamiza vya kwao.
We do not know what they have done too. But what we know is that the point of contact of God, which He will give to us, will swallow theirs, will destroy theirs, will enflame theirs, will destroy theirs.
Pigia Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus and shout for Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Musa hakushangaa Farao alipoita waganga wake, alijua na wao watafanya, na wao pia wakaachilia walichoachilia.
Moses was not amazed when Pharaoh called his sorcerers. He knew they will do the same. And they gave what they gave.
Lakini tofauti ilikuwa ni nini?
But what was the difference?
Njia ya mawasiliano ya Mungu iliyotumika kwenye fimbo ya Musa iliteketeza vya kwao, iliteketeza vya kwao.
The way of contact of God, which was used upon the stick of Moses, and flamed theirs, and flamed theirs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus and shout for Him.
Twende kwa haraka haraka.
Let us move fast.
Twende kwa haraka haraka.
Let us move fast.
Fungua kitabu cha Zaburi 119.
Open the book of Psalms 119.
Zaburi 119.
Psalms 119.
Tuone Biblia inasemaje.
Let us see what the Bible says.
Tuone Biblia inasemaje.
Let us see what the Bible says.
Zaburi 119 ule mstari wa 91.
Psalms 119, verses 91.
Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Your laws to endure this day, for all things serve you.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Your laws endure to this day, for all things serve you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unabarikiwa.
Are you blessed?
Hebu tuangalie kwenye version zingine za Biblia.
Let us read at the other versions of the Bible.
Tuone wanasemaje.
Let us see what they say.
Tuone wanasemaje.
Let us see what they say.
Zaburi, tuone wanasemaje Zaburi 100. Zaburi 100. Tuone wengine wanasemaje kwenye Biblia.
Let us see what others say in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Are you blessed?
Unabarikiwa. Unabarikiwa.
Are you blessed?
Nataka tufuatilie
I want us to follow up
tujue wengine wanaongeaje
to see what others say too,
au wengine wanasemaje
or what others say too
kuhusu hili.
regarding this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuangalie kwenye King James Version. Ndio unaosoma. Unasoma King James Version. Soma King James Version.
They continue this day according to thine ordinances, for they are thy servants.
Napenda utumie King James kwenye kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu inaenda kidogo na Kiswahili.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hebu rudia tena.
They continue this day according to thine ordinances, for they are thy servants.
Kwa sababu wao ni watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Because they are all your servants. Praise Jesus.
Kwa hiyo tunaona jibu kubwa hapa
So we see the great answer here,
ambalo napenda ufuatilie siku ya leo.
which I love us to follow up today.
Biblia inasema vitu vyote,
The Bible says all things
vitu vyote ni watumishi wako.
are your servants.
Vitu vyote, vitu vyote ni watumishi wa nani?
All things are the servants of you, who?
Ni watumishi wa Mungu.
The servants of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tunapata picha kubwa hapa
So we get a great picture here that everything we have
kwamba kila tulicho nacho, kila tulicho nacho ni mtumishi, ni mtumishi.
is a minister, is a minister.
Kila ulicho nacho ni mtumishi wa Mungu.
Everything you have is a servant of God.
Kila unachokishika, kila unachokigusa, kila unachokigusa ni mtumishi wa Mungu.
Anything you hold on to, anything you touch, anything you touch is the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Twende kwenye Amplified Bible.
Let us move to the AMP.
Zaburi 119 mstari wa 91.
Psalms 119 verses 91.
Zaburi 119 mstari ule wa 91. Anasema all kwenye bracket, the whole universe are your servants. Napenda Amplified Bible. Anasema all, the whole universe
I love the Amplified Bible. Dunia nzima
are your servants.
ni watumishi wako.
Therefore, they continue this day according to your ordinances.
Kwa hivyo wanaendelea kulingana na hukumu zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
All, the whole universe are your servants.
Ulimwengu mzima ni watumishi wako.
Kwa hiyo ulimwengu mzima unachokiona duniani ni mtumishi wa Mungu, kinafanya kazi ya Mungu.
The entire universe, anything you see in the world, is the minister of God. It works regarding to God's orders.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Iwe ni bahari ni mtumishi wa Mungu.
Be it the sea, it is the servant of God.
Mto ni mtumishi wa Mungu.
The river is the servant of God.
Barabara ni mtumishi wa Mungu.
The road is the servant of God.
Mti ni mtumishi wa Mungu.
The tree is the servant of God.
Hata nyumba yako ni mtumishi wa Mungu.
Even your house is the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna jambo nagundua siku ya leo.
There is something you acknowledge today.
Kama kuna kitu umegundua, mpungie Yesu, mpungie Yesu afu pige makofi na vigelegele.
If you have known something, wait for Jesus, wait for Jesus and clap your hands.
Kwa hiyo vitu vyote kwenye sayari,
So all things in the planet, all things in the planet
vitu vyote kwenye sayari ni mtumishi wa Mungu.
are the ministers of God, are the ministers of God.
Ni watumishi wa Mungu. Sasa hilo ni vyema ujue sasa, ili tunapoanza kujifunza mambo kwa dakika 15 hivi utakuwa na idea.
It is good for you to know that now, so that when we start learning these things for 15 minutes, you shall have an idea.
Kumbuka tumesoma kwenye Biblia, tumefuatilia kwenye Biblia kwamba sayari nzima
Remember, we have read from the Bible. We have followed up from the Bible that the entire planet
ni watumishi wa Mungu.
are the servants of God.
Unachokiona kwenye sayari hii, unachokiona kwenye dunia hii ni watumishi wa Mungu.
Anything you see on the planet, what you see in this world, are the ministers of God.
Mungu akiamua anakitumia.
When God decides, he uses it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo mtu asikudanganye kuanzia leo.
So let nobody lie to you till today.
Chochote unachokiona ni mtumishi wa Mungu.
Anything you see is a minister of God.
Ni mtumishi wa Mungu.
Is the minister of God.
Ile kamera inafanya kazi ya Mungu sasa hivi.
The camera does the work of God now.
Inachukua picha.
It takes pictures.
Tunaona pale ni watumishi wa Mungu.
We see it there. They are the ministers of God.
Wanafanya kazi ya Mungu.
They perform the work of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Vitu vyote ni nini?
All things are what?
Ni watumishi wa Mungu.
Are the servants of God.
Unabarikiwa?
Are you blessed?
Unabarikiwa?
Are you blessed?
Kama unabarikiwa, mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
If you're blessed, clap for Jesus and shout for him.
Kama unabarikiwa, mpigie tena Yesu wetu makofi na vigelegele.
If you're blessed, clap for Jesus and shout for him.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikia.
Listen.
Sasa mambo yanaanza kunoga.
Things start getting good.
Tumepata picha kwamba chochote ulicho nacho, hata nguo ulicho nacho, ni mtumishi wa Mungu.
We have gotten the picture that anything you have, even the clothes you have, are a minister of God.
Inaweza ikatumika kwa ajili ya kazi ya Mungu.
It can be used for the work of God.
Sasa twende Kwenye mambo tunayofuatilia.
Now let us move to the things we follow up.
Kwenye Biblia vitu vimetumika
In the Bible, things have been used
kama point of contact
as a point of contact
ya kuwasilisha nguvu na uwezo wa Mungu,
of the bringing forth the power and ability of God,
ya kuwasilisha nguvu na uwezo wa Mungu
of bringing forth the power and ability of God to us humans
kwetu sisi wanadamu, kwa ajili ya kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa nyama na damu,
from the spiritual realm to the realm of flesh and blood, as a way of communication, as a means of communication.
kama njia ya mawasiliano, kama njia ya mawasiliano. Mimi najiita nabii wa viashiria.
I call myself a prophet of signals.
Hallelujah.
Amen.
Watu wengi wananishangaa, lakini ndio ukweli wangu.
Many people are shocked by me, but that is my truth.
Sitaka nibadilike kamwe.
I will never change.
Mimi nabii wa viashiria.
I am a prophet of signals.
Natumia vitu kama point of contact.
I use items as points of contact, and that is how God has called me.
Na ndivyo Mungu alivyoniita. Na ndivyo nitakapokuwa milele na milele ninavyozidi kufanya kazi ya Mungu.
And that is how I will stay forever and ever as doing this work of God.
Natumia viashiria ambavyo Mungu ameweka kwangu, amenipa nitumie kwa ajili ya kufungua watu.
I use signals which God has given me. He has given me to use for delivering people, and not I alone.
Na sio mimi tu, nitagusa baadhi ya watu na nitagusa pia na mbingu siku ya leo kama alama ya kuelewa ukweli
I shall touch some people, and I shall touch the heavens too today, as a mark of understanding the truth regarding signals.
kuhusu viashiria, kuhusu viashiria.
Regarding signals.
Na ukigundua leo, hakika utakuwa umeshinda.
And upon knowing this today, you shall be victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna mtu ambaye nampenda sana, alikuwa pia ni nabii wa viashiria.
There's a person I really admire. He was a prophet of signals too.
Alikuwa nabii wa viashiria.
He was a prophet of signals too.
Alikuwa anaitwa Elisha.
His name was Elisha.
Alikuwa anaitwa Elisha.
His name was Elisha.
Huyu mtu alikuwa nabii wa viashiria.
This man was a prophet of signals.
Alikuwa anatumia tu viashiria kama point of contact.
He used signals as a point of contact.
Hamna sehemu ambapo utakuta Elisha hakutumia viashiria.
There's no place where Elisha didn't use signals.
Kila eneo kwenye Biblia utakuta Elisha alitumia viashiria.
Every region in the Bible, you shall find that Elijah had used signals.
Elisha alitumia vitu vingi mpaka ambavyo leo tunavitumia.
Elisha used a lot of things. Till the ones we use today, Elisha had used them.
Elisha alivitumia. Alivitumia.
He had used them.
Twende kwa machache aliyotumia kama namna ya kufundishwa siku ya leo.
Let us move at the few he has used as a way of being taught today.
Elisha alitumia chumvi.
Elisha used salt.
Elisha alitumia chumvi.
Elisha used salt.
Kwenye Biblia jambo la ajabu sana kwamba hata kipindi cha Elisha kumbe chumvi ilitumika.
In the Bible, an amazing thing that even in the time of Elisha, salt was used.
Huyu nabii wa Mungu alitumia chumvi.
This prophet of God used salt.
Tutaenda kwa haraka haraka Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19.
We shall move fast. 2 Kings 2 verses 19.
Mstari wa 19.
Verses 19.
Maandiko yanasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii mahala pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda na hiyo chumvi mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza.
The men of the city said to Elisha, "Look, our Lord, this town is well situated, as you can see, but the water is bad and the land is unproductive. Bring me a new bowl," he said, and put salt in it. So they brought it to him. Then he went out to the spring and threw the salt into it, saying, "This is what the Lord says. I have healed this water, and never again will it cause death or make the land unproductive."
Huu mji ulikuwa na mapoza.
This land
Wasoma Biblia wanasema ulikuwa ni Yeriko.
had miscarriage. The Bible say, the people who studied the Bible say this was Jericho.
Watu wakamfuata nabii Elisha,
These people followed the prophet Elisha, saying this land is beautiful, but there is death.
wakamwambia nchi ni nzuri, lakini kuna mapoza, kuna kifo, hamna kinachoonekana.
There is death. There is nothing that is seen.
Elisha akamwambia, leteni chumvi na chombo kipya.
Elisha told them, "Bring me a new vessel and salt."
Hey, mtu angesema nabii huyu amekuaje?
Somebody would have said, "What has this prophet done to you?"
Tungeomba.
We would have prayed.
Kwa nini unasema ulete chumvi, ulete chumvi na chombo kipya?
Why would you say, "Bring me salt and a new vessel"?
Elisha anamwambia leteni chumvi na chombo kipya.
Elisha commands them to bring salt and a new vessel.
Anachukua chumvi, Anaibadilisha kuwa chumvi ya upako.
He takes the salt. He changes it into anointing salt.
Anaimimina kwenye eneo ambapo kuna tatizo.
He pours it into an area where there's a problem, saying the Lord says this, the point of contact, that now this salt will bring communication from God, because that the Lord says this, there shall not be death or unproductivity.
Anasema Bwana Mungu asema hivi, point of contact, kwamba sasa hii chumvi inaleta mawasiliano kutoka kwa Mungu, kwamba Bwana Mungu asema hivi, hakutatokea kifo wala kuzaa mapoza. Hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine tena huyo nabii Elisha
The same prophet Elisha,
palitokea na kifo kwenye chungu.
there was death in the pot.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa 38.
2 Kings 4 verses 38.
Mstari wa 38.
Verses 38.
Biblia inasema Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
The Bible says,
Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, ni sumu hiyo, akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwemo kitu kibaya sufuriani.
Elijah returned to Gilgal, and there was famine in that region. While the company of the prophets was meeting with him, he said to his servants, "Put on the large pot and cook some stew for these men." One of the men went out into the fields to gather herbs and found a wild vine. He gathered some of its growth and filled the floats of his cloak. When he returned, he cut them up into the pot of stew, though no one knew what they were. The stew was poured out for the men, but as they began to eat, they cried out, "Oh, man of God, there is death in the pot," and they couldn't eat it. Elisha said, "Get some flour." He put it into the pot and said, "Serve it to the people to eat." And there was nothing harmful in the pot.
Akasema, get some flour,
He said, "Leta unga, bring some flour."
leta unga. Hao watu tango mwitu ni sumu,
These people ate wild vine.
ni sumu hii.
It was a poison.
Hao watu wanapiga kelele kuna sumu.
These people shouted that there is poison.
Alafu mtu wa Mungu anawaambia leteni unga.
And the man of God tells them, "Bring forth flour."
Lazima utajiuliza maswali.
You might ask yourself questions.
Kama ni wewe ni mtu ambaye unatumia akili ya kawaida, utajiuliza maswali.
If you are a person who uses a normal brain, you will inquire some questions. You will have so many questions.
Utajiuliza maswali. Utajiuliza maswali mengi.
You shall ask so many questions.
Hivi tangia lini unga iondoe sumu?
Till when will flour be removed from poison?
Sijui, lakini na imani kuna wapishi humu ndani.
I believe there are cooks in the house.
Hata mimi najua.
I know.
Mimi ni mzuri sana kukaangiza chakula.
I'm a very good cook.
Nikikaanga na kaanga kweli inakuwa tamu.
When I cook, I really know how to cook well.
Na mimi na wasiwasi.
I am afraid.
Sijawahi kusoma kwenye chochote kile, hata kwa wanasayansi, kwamba nitachukua unga niweke kwenye chakula chenye sumu
I have never read in anything, even with scientists, that I shall take flour to put it in a food that is poisonous
alafu sumu itoweke.
and the poison to vanish.
Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haileti majibu. Hata nikiulizwa kina mama hapa, najua mnajua kupika.
You shall not bring answers. Even when I ask women here who know how to cook, you cannot say that she will take
Huwezi ukasema utachukua sumu iliyo kwenye chakula uiondoe kwa unga.
and remove it with flour.
Ninachojaribu kuleta kwako nini?
What I try to bring forward to you is that the point of contact is not that it is an origin to remove something, but it will be used by power to remove it.
Ni kwamba point of contact sio kwamba ni asili ya kitu kuitoa, bali itatumika na nguvu kwa ajili ya kuitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwamba kuna nguvu itatumika kwa ajili ya kutoa tatizo.
That there is power that will be used to remove the problem.
Kuna nguvu itatumika kwenye maji kwa ajili ya kutoa tatizo.
There's power that will be used in the oil to in the water to remove your problem.
Kuna nguvu itatumika kwenye chumvi kutoa tatizo.
There's a power that will be used in the salt to remove your problem.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Elisha anawaambia leteni unga.
Elisha tells them, "Bring forth flour."
Ha. Kuna sumu humu ndani.
There is poison in there.
Tango mwitu hili ni sumu.
This is a white vine. It is poisonous.
Halafu nasema unga.
And you are saying flour.
Haa. Lakini anatupa ule unga.
But he throws forth the flour.
Maandiko yanasema anaitupa kwenye sumu.
He says he throws it into the poison.
Sumu inatoweka.
The poison vanishes.
Sumu inatoweka.
The poison vanishes.
Watu wanakula, wanakula kilichokuwa sumu sio sumu tena, kwa sababu unga imetupwa.
People eat that. They eat it. What was poisonous, it is not poisonous anymore. Because Flour has been thrown.
This man Elisha anachukua unga anaitumia kama point of contact.
Huyu mtu Elisha takes the flour and uses it as a point of contact.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Leo tutabadilisha hata unga ulionao pale nyumbani ilete utajiri kwako.
Today we shall change the flour in your house to bring riches.
Kama Biblia imeruhusu hiyo, tutaiachilia leo ilete mafanikio kwako kwa jina la Yesu.
If the Bible has allowed that, we shall bring forth to bring success to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Huyu Elisha
This Elisha
ametoka kwenye chumvi,
has moved from salt.
sasa ameenda kwenye unga.
Now he has gone to flour.
Hebu tuone.
Let us see.
Ananishangaza Elisha.
He amazes me, Elisha.
Anafanya jambo lingine tena.
He does something else again.
Anachukua mto, anabadilisha kuwa maji ya upako.
He takes the sea and changes it to anointing water.
Anachukua mto, anabadilisha kuwa maji ya upako.
He takes the river and changes it to anointing water.
Wafalme wa Pili 5 mstari wa 8.
2 Kings 5 verses 8.
Haraka haraka, Wafalme wa Pili 5 mstari wa 8.
2 Kings 5 verses 8.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kwa yupo nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Mungu, la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahala penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
When Elisha the man of God heard that the king of Israel had torn his robes, he sent him this message: Where have you torn your robes? Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel. So Naaman went with his horses and chariots and stopped at the door of Elijah's house. Elisha sent a messenger to him saying, Go wash yourself 7 times in the Jordan, and your flesh will be restored and you will be cleansed. But Naaman went away angry and said, I thought that you would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, wave his hand over the spot and cure me of my leprosy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Huyu ni Naaman ambaye maandiko anasema
Naaman, whom the scripture mentions that he had leprosy, he has come to the king.
amekuja kwa mfalme kwa maelezo aliyopewa.
By the description given to him, the king tears his robes.
Mfalme anararua mavazi yake. Elisha anasikia, anamwambia aje ajue nabii yupo katika Israeli.
Elijah hears that and says, let him come and know that there's a prophet in Israel.
Anapofika Elisha atatoka nje, anamwambia mtumishi wake Gehazi, mwambie Naamani aende mto Yordan, yale maji yatabadilika kuwa maji ya upako,
Upon reaching to Elijah, Elisha does not get out. He tells his servant Gehazi, tell Naaman, go to the river Jordan. The waters will be changed to anointed water, and his leprosy will disappear.
ukoma wake utatoweka akidumbukia pale mara 7.
On blessing himself there for 7 times.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Are you blessed?
Unabarikiwa, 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 unabarikiwa.
Amen. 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 Are you blessed?
Mimi kuna jambo linanishangaza.
There is something that amazes me.
Linanishangaza sana.
It amazes me a lot. It amazes me a lot.
Linanishangaza sana. Mto mzima
The entire river,
huyu Elisha mwenye upako
Elisha, the one with anointing,
anabadilisha mto mzima kuwa mto mwenye upako.
changes the entire waters to anointed water.
Anamwambia Naaman, wewe nenda tu kuisemi yote kwenye ule mto.
He tells Naaman, go and wash yourself in that river.
Nataka kwenda kaskazini, nataka kwenda magharibi, wewe mradi tu uzame mule ndani mara 7.
If you want to go to the east, if you want to go to the west, wash yourself there 7 times.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hayo maji wangapi ameyatumia?
How many have used that water?
Mto Yordan ulikuwa unatumika na wakazi wangapi?
How many congregants used the river water?
Wanavua samaki, wanatumia kwa mambo domestic uses, lakini kwa Elisha anaibadilisha kwa mtu mmoja iwe maji ya upako.
They fish. They use it for domestic uses. But with Elijah, he had changed it to a person for it to turn into anointed water.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kumbe tunapotumia maji ya upako hatukosei.
When using anointing oil, water, we do not wrong.
Kama Elisha kwenye Biblia alitumia na watu wakafunguliwa, ukoma ukaondoka.
If Elijah in the Bible used it and people were delivered and leprosy left, today there's a person who will receive.
Leo kuna mtu atapokea. Leo kuna mtu matatizo yake yataondoka.
Today there's a person whose problems will leave.
Leo kuna mtu tatizo lake litaondoka kwa jina la Yesu.
Today there's a person whose problems will leave in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Bado niko na huyu Elisha.
I'm still with I am still amazed by him.
Bado namshangaa. Bado namshangaa.
I am still amazed with him. Oh, the man uses a stick.
Jamaa anatumia pa kijiti. Alitumia pa kijiti.
He used the stick too.
Leo Nabii Baraka akileta kijiti hapa, wangesema kwisha habari.
Today, if Prophet Baraka had brought a stick here, they would say we are finished.
Sasa huyu amezidi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini Elisha anatumia pa kijiti.
But Elijah uses a stick.
Mpaka kijiti.
A stick too.
Kwenye Wafalme wa Pili 6 mstari wa 5.
In 2 Kings 6 verses 5.
Lakini mojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahala. Akakata kijiti, akakitupa pale, chuma kikaelea.
As one of them was cutting down a tree, the iron axe fell into the water. Oh my God, Lord, he cried out, it was borrowed. The man of God asked, where did it fall? When he showed him to the place, Elijah cut a stick and threw it there and made the iron float. Lift it out, he said. Then the man reached out his hand and took it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpige Yesu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus and shout for him.
Elisha anatumia kijiti.
Elisha uses a stick.
Anachukua kijiti, anakitupa kwenye maji kama point of contact kwa ajili ya nguvu ya Mungu, alafu shoka inaelea.
He takes a stick, he throws it into the water as a point of contact to unleash the power of God, and the axe floats.
Wanasayansi nadhani wako hapa, wataniambia haiwezekani nabii, kijiti kiinue shoka.
I know scientists are here. They will tell me it is not possible, prophet. A stick to lift iron.
Lakini kwa Mungu kinawezekana.
But with God, it is possible.
Kwa viashiria vyote kwa Mungu kinawezekana.
With all signals before God, it is possible.
Kwa Mungu kinawezekana.
To God, it is possible.
Kama kiashiria kimetumika kama point of contact,
If a signal is used as a point of contact,
kitafungua kitu kwenye maisha yako.
it shall deliver something to your life.
Kama jinsi ambavyo shoka haiwezi ikavutwa juu na kijiti,
Till an axe cannot be lifted up by a stick.
lakini kwa Elisha kinavutwa, ndivyo utashangaa hata chote cha upako kitaondoa kansa, kitaondoa pressure, kitaondoa magonjwa, kitaondoa mapito ambayo hata madaktari wanaweza wakaeleza, lakini kikaondoka kwa jina la Yesu.
But with Elisha it is lifted. And which doctors cannot describe, but it will be removed in the name of Jesus.
Oh, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus and shout for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Utasema labda ni nabii Elisha tu.
You say probably it is Prophet Elijah only.
Je, Mungu aweza kutumia pia viashiria kupitia malaika zake?
Can't God just use signals too? Through his angels.
Tumegusa viashiria, tumeona ardhi ikibadilishwa kuwa takatifu, tumeona kichaka kiwaka kuwa moto.
We have touched six signals. We have seen the land being sanctified to be holy. We have seen a bush being inflamed.
Lakini je, kwa mbingu ni hizo tu?
But with heavens, is that only enough?
Kwa wanadamu wenye shida inakuwaje?
With humans with problems, what does it happen?
Wanadamu wenye shida inakuwaje?
What happens to a human being with problems?
Maana utaniambia Nabii Baraka, hiyo ilikuwa ni Musa, alikuwa anatumwa.
You will tell me, Prophet Baraka, that was Moses. He was being sent.
It was a special assignment.
Ilikuwa special assignment.
Alikuwa anatumwa kwenda kwa Farao.
He was being sent to Pharaoh.
Ndio maana Mungu akaachilia viashiria.
That is why God gave signals to sick people.
Je, kwa wagonjwa Mungu anaweza kaachilia viashiria?
Can God give signals?
Yeye mwenyewe Mungu.
He himself as God to those with persecutions.
Kwenye mapito Mungu anaweza kaachilia viashiria?
Can God lay forward signals?
Yeye mwenyewe Mungu.
He himself as God.
Hebu twende pamoja tuangalie.
Let us move together and see this.
Fungua kitabu cha Yohana, Yohana 5.
Open the book of John. John 5.
Fungua Yohana 5.
Open John 5.
Fungua Yohana 5.
John 5.
Ule mstari wa 2 hadi wa 4.
Verses 2 to 4.
Yohana 5 mstari wa 2 hadi wa 4.
John 5. Verses 2 to 4.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, naye ina matao matano.
Now there is there in Jerusalem near the sheep gate a pool which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covered colonnades.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji ya chemke.
Here a great number of disabled people used to lie, blind and the lame, waiting for the water to be stirred.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had.
Hallelujah.
Amen.
Hebu angalia hilo.
Look at this.
Hapo ni Mungu peke yake sasa na malaika wake.
It is God alone now and his angel.
Mwanadamu hahusiki.
The human being is not concerned.
Wakina nabii Kina Elisha wapo pale.
Prophets and Elisha are not there.
Ni Mungu anaenda kwenye yale maji kupitia malaika wake.
It is God who goes to the water through his angel.
Malaika anatibu yale maji.
The angel troubles the water.
Anayewahi kwenye yale maji anapokea uponyaji wake.
Anyone who goes first into the waters is healed of their diseases.
Yale maji yanatumika kama point of contact.
The water is used as a point of contact.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Muulize Musa, muulize Musa, utasimuliwa kwenye Biblia.
Ask Moses. Ask Moses. You shall be told in the Bible.
Muulize Musa, utasimuliwa kwenye Biblia.
Ask Moses. You shall be told in the Bible.
Katika safari ya kwenda Israeli, kuna wakati nyoka walikuwa wamefika wanakuang'ata wana wa Israeli na kuwaua wengi.
In his journey to Israel, there was a time snakes had bitten Israelites and made them die. Many of them died.
Walikufa mamia kwa mamia.
Hundreds and hundreds of them.
Mungu akamwambia Musa, tengeneza sanamu ya nyoka,
God told Moses, create a snake post and place it up high so that everyone who will look at it, even if they are bitten by snakes, they will not die.
iweke juu, kila atakayeangalia hata king'atwa na nyoka hata kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yule nyoka alitumika kama point of contact, ile sanamu, kwamba kila aliyeliona
The snake was used as a point of contact, that post, that whoever will see it, the poison was removed.
inaondolewa. Kwa ile nyoka ilitumika, kwa ile sanamu ilitumika kuondoa sumu kwa watu.
So the snake was used to remove venom in people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Are you blessed?
Unabarikiwa? Kuna mtu unaelewa jambo?
Do you understand something? Do you understand something?
Unaelewa jambo? Tumguse Yesu.
Let us touch Jesus.
Utasema nabii, hiyo ni agano la kale.
You shall say, Prophet, this is the Old Testament.
Agano Jipya mnaga kitu kama hicho.
The New Testament has no such things.
Tuingie kwenye Agano Jipya kwa spidi 100.
Let us get to the New Testament fast.
Tuangalie Mungu anasemaje.
And let us see, what does God say?
Tuanze na Yesu Kristo.
Let us start with Jesus Christ.
Wangapi wanasema tuanze na Yesu Kristo mwana wa Mungu?
How many of you are saying, let us begin with Jesus Christ, the Son of God?
Kwa sababu yeye ndio tunampata kwenye Agano Jipya kama kiongozi wetu.
Because it is him who we get in the New Testament as our leader.
Amen. Tuanze na Yesu.
Let us start with Jesus.
Yesu pia alitumia viashiria.
Jesus too used signals.
Alichukua mate
He took saliva
akachanganya na udongo, ukawa tope, kipofu akaona.
and he stirred it with soil, and it turned to mud, and the blind could see.
Yohana 9 mstari wa 6.
John 9 verse 6.
Yohana 9 mstari wa 6.
John 9 verse 6.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Having said this, he spit onto the ground, made some mud with the saliva, and put it on the man's eyes.
Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Go, he told him, wash in the pool of Siloam. This word means sent. So the man went and washed and came home seeing.
Kipofu amekuja mbele ya Yesu.
A blind man has come before Jesus.
Yesu anahubiri, anachukua mate,
Jesus preaches. He takes saliva.
anatema.
He spits.
Anachukua udongo, anachanganya, inakuwa ni tope.
He takes soil. He stirs. It turns to mud.
Alafu anaweka kwenye macho yake.
And he places it upon his eyes.
Anasema, nenda
He says, go forth
kwenye mto wa Siloamu,
in the river Siloam,
mto uliochimbwa ambao ni wa Siloamu,
a river which was dug, which is called Siloam.
kaoshe kule.
Wash yourself there.
Yesu hajaomba.
Jesus has not prayed.
Ametumia viashiria tu.
He has just used signals.
Ametumia mate, akatumia udongo, ikawa tope, alafu akatumia pia na Siloamu, maji yaliyoko Siloamu.
He just used saliva and it was made mud. And he also used Siloam waters.
Na yule kipofu, ukisoma kwa muda wako, Biblia imetuambia pale kwamba akaona.
And the blind man, if you read by your time, the Bible tells us there that he saw.
Akaona.
He saw.
Hello. Pigie sote makofi na vigelegele.
Amen. Clap for our Jesus and shout for him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nafuatilia ile siku nikashtuka. Nikasema kumbe Yesu wangu ndio namba 1 katika viashiria.
My Jesus is fast in size.
Haleluya.
Amen.
Na yake ilikuwa ni kali sana.
And his was very strong.
Natamani sana upako huo.
I envy that anointing.
Ningetumia matango kwa watu wangeona sana.
To use my saliva for a lot of people to see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini kwa nini viashiria?
But why signals?
Yesu anaachilia viashiria kama point of contact.
Jesus lays forward signals as kituo cha muunganiko.
Nguvu ya Mungu inaonekana pale.
The power of God is seen there.
Nguvu ya Mungu inaonekana pale
The power of God is seen there
kupitia mate na udongo unaokuwa matope na mto wa Siloamu.
through saliva and sand, which is turned to mud, and the river Siloam, the blind see.
Kipofu anaona. Kipofu anaona.
The blind see.
Kuna mtu mmoja atapokea maajabu siku ya leo.
There's a person who will receive wonders today.
Kuna mtu mmoja atabarikiwa siku ya leo.
There's a person who will be blessed today.
Kuna mtu atafunguliwa siku ya leo.
There's a person who will be delivered today.
Tuendelee na Agano Jipya.
Let us move with the New Testament.
Kwa kitabu cha Matendo 5 ule mstari wa 12 na kuendelea, Kuna mambo ya ajabu pale unaotendeka pale.
In the book of Acts 5, verses 12 and so on. There are wonderful things there which are seen there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ule mstari wa 12 na kuendelea.
Verses 12 and so on.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na hao nao wote walikuwa katika nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mojawapo wao. Naye makutano ya watu wa miji na iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa kwa kivuli.
And the hands of the apostles, and by the hands of the apostles were many signs and wonders wrought among the people. And they were all with one accord in Solomon's porch. And of the rest durst no man join them himself to them, but the people magnified them. And believers were therefore more added to the Lord, multitudes both men and women, insomuch that they had brought forth the sick into the streets and laid them to beds and couches, that at least the shadows of Peter passing by would heal them. There came also multitude out of the cities round about unto Jerusalem, bringing sick folks and them which were vexed with unclean spirits, and they were all healed, everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Biblia inasema kwa mikono ya mitume vikafanyika ishara na maajabu.
The Bible says by the hands of the apostles, wonders and miracles were wrought.
Mungu akafanya mambo ya ajabu kupitia mikono.
God did wonders through hands, through hands, through hands was used as kituo cha mawasiliano,
Mikono tu. Mikono tu ikatumika kama point of contact. Tena kivuli.
a shadow.
Biblia inasema kivuli cha Petro
The Bible says Peter's shadow healed the sick.
kikaponya wagonjwa. Kivuli.
The shadow.
Imagine kivuli.
Imagine a shadow.
Kama hapo unaona kivuli changu.
You can see my shadow there.
Mgonjwa anapofika pale ugonjwa unafanya nini?
When a sick person gets there and the sickness vanishes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani kiashiria cha kivuli.
A signal of shadow.
Wagonjwa wakatoka kila kona wakaletwa,
And the sick came from everywhere and they were brought.
na wenye mapepo, na wakafunguliwa kupitia tu kiashiria cha kivuli cha Petro.
And those with demons. And they were delivered through a signal of shadow of Peter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tusome wa mwisho. Wa mwisho ni Paulo.
The last one is Paul.
Kitabu cha Matendo 19.
The book of Acts 19.
Tunamuona Paulo.
We see Paul.
Kitabu cha Matendo 19.
The book of Acts 19.
Tunamuona Paulo hapa.
We see Paul.
Paulo kuna jambo linafanyika kwake ambapo kwangu mimi pia inanishangaza.
There is something done upon Paul, which to me is amazing.
Huyu ni mtume Paulo.
This is the Apostle Paul, verses 11.
Ule mstari wa 11 tunaona nguo kutoka kwa Paulo na leso kutoka kwa Paulo kuponya wagonjwa na kuondoa mapepo.
We see a cloth from Paul and handkerchiefs from Paul, healing the sick and to remove demons.
Ule mstari wa 11
Verses 11
wa Matendo ya Mitume 19.
of Acts 19.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
God did extraordinary miracles through Paul.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakatoweka.
And so that even handkerchiefs and aprons that had touched him were taken to the sick, and their illnesses were cured, and the evil spirits left them.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaona kwa mikono ya Paulo.
We see by the hands of Paul, the Bible tells us, God did miracles.
Biblia inatuambia Mungu akafanya maajabu mengi. Leso, nguo ilikuwa ni issue.
Handkerchiefs, aprons was an issue.
Wakitoa tu nguo ya Paulo, kila mmoja anakata kidogo kidogo.
When they just removed Paul's clothes, everyone cuts it.
Anakata kidogo kidogo.
They cut it a little.
Anakimbia nayo.
They run with it.
Akifika kijijini, mapepo yanaondoka, magonjwa yanaondoka, watu wanapokea uponyaji.
When they get to the village, demons run away, sicknesses leave, people receive healing.
Leso anayotumia Paulo, watu walichukua, wanakata kidogo kidogo, wanabeba, wanaondoka nayo.
And handkerchiefs, which are used by Paul, people took it. They cut it into pieces. They carry it and live with it.
Wakifika tu kwao, magonjwa yanaondoka.
Upon reaching at their places, sicknesses leave.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sio kwamba leso ya Paulo ilikuwa na nguvu, bali Biblia inasema Mungu akafanya.
Not that the handkerchief of Paul was powerful, but the Bible says God did it.
Nataka twende sawa sawa tunapoenda kumalizia hili.
Let us move together as we are going to finish this.
Sio kwamba leso ilikuwa na nguvu, sio kwamba kitambaa ilikuwa na nguvu, sio kwamba nguo ilikuwa na nguvu, sio kwamba kivuli cha Petro ilikuwa na nguvu, sio kwamba mto wa Jordan ilikuwa na nguvu, hapana.
Not that the handkerchief had power. Not that the handkerchief had power. Not that the aprons had power. Not that the shadows of Peter had power. Not that the river Jordan had power. No.
Sio kwamba kijiti ilikuwa na nguvu, hapana.
Not that the stick had power.
Sio kwamba unga ilikuwa na nguvu, hapana.
No. Not that the flour had power. No.
Sio kwamba chumvi ilikuwa na nguvu, hapana.
Not that salt had power. No.
Lakini Biblia inasema Mungu akafanya, Mungu akafanya.
But the Bible says God did it. God did it.
Naomba uchukue hilo neno Mungu akafanya.
Check that word, God had done it.
Ukichukua hilo neno Mungu akafanya, ukalibeba leo pia, ukasema Mungu atafanya, ukasema Mungu atanifanyia kupitia chumvi, kupitia maji, kupitia maombi ya kuchoma, Mungu atanifanyia.
Take that word, God had done it. You shall carry it today. Say God will do it. And you say God will do this for me through the salt, through the water, through the prayer of burning. God will do something.
Utaona miujiza, utaona maajabu, utaona maajabu.
You shall see miracles. You shall see wonders. You shall see wonders.
Biblia inasema na Mungu akafanya kwa mikono ya mitume, na Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo, miujiza kupita kiasi.
The Bible says, and God did it by the hands of the apostles. And God did it by the hands of Paul. Miracles through.
Hebu leo Mungu afanye kwa mtu mmoja mwenye imani.
Let God do something to a person with faith.
Mungu afanye kwa mtu mmoja mwenye imani.
Let God do something for a person with faith.
Mungu wangu afanye kwa mtu mmoja mwenye imani.
Let my God do something to a person with faith.
Mungu wangu atende kwa mtu mmoja mwenye imani.
Let my God do it for a person with faith.
Mungu wangu atende kwa mtu mmoja mwenye imani.
Let my God do it for a person with faith.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna maajabu yatafanyika.
There are wonders that will be done.
Kuna maajabu yatafanyika.
There are wonders that will be done.
Nasikia ndani mwangu.
I feel it in me.
Nasikia ndani mwangu.
I feel it in me.
Nasikia ndani mwangu.
I feel it in me.
Naona maajabu yakifanyika.
I see wonders being wrought.
Kuna mtu mmoja ambaye maisha yako yalifungwa, leo yanaenda kufunguliwa.
There's a person whose life had been binded. Today they are going to be delivered.
Maandiko yanasema na Mungu akafanya.
The scripture says, and God did it.
Neno Mungu akafanya inanipa nguvu siku ya leo kwamba hata leo Mungu atafanya, kwa kuwa yeye ni Alfa na Omega.
The word God did it gives me power today. That till today God will do it. For he is Alpha and Omega.
Ni Mungu aliyekuwepo, ni Mungu ambaye yupo, ni Mungu atakayekuwepo.
He is the God that was there. He is the God that is here. He is the God that will continue to exist.
Oh, hallelujah.
Amen.
Kama alifanya na sasa atafanya.
If he did it, he will do it now too.
Anasema mkiwepo wawili watatu atatembea katikati yenu, ili miujiza itendeke, ili maajabu yatendeke, ili mambo makuu yatendeke.
He says when you are two or three, he shall walk in amidst us, so that miracles may be wrought, so that wonders may be wrought, so that great things may be wrought.
Wangapi wanaamini kwamba Mungu atafanya leo?
How many of you believe that God will do it today?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu atafanya leo?
How many of you believe that God will do it today?
Wangapi wanaamini kwamba Mungu atatenda leo?
How many of you believe that